Yes, bana, tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka 2021 ndio siku ambayo ilikuwa inatarajiwa kwa ajili ya kusoma hukumu ambayo ilikuwa ikimkabili Cyprian Musiba, kama ambavyo Bernard Camillus Membe alifungua shtaka katika Mahakama Kuu ya Tanzania mapema mwaka 2018, na katika shtaka lake ambalo alilifungua Bernard Membe katika Mahakama Kuu ya Tanzania ilikuwa ni kwa namna ambavyo mhariri wa gazeti la Tanzanite ambaye ni Cyprian Musiba amemchafua kupitia gazeti lake hilo, na kwa mujibu wa kile ambacho kilielezwa, sentensi kubwa ilikuwa ni kwamba Bernard Camillus Membe ndiye ambaye anamhujumu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na kwa swala hilo Bernard Camillus Membe aliona asilikalie kimya na kulipeleka katika Mahakama Kuu ya Tanzania ambako Oktoba 12 hukumu iliahirishwa, na kama ambavyo imesomwa siku ya leo ndiyo siku ambayo rasmi ilisogezwa mbele kwa ajili ya kusomwa kwa hukumu. Kwa mujibu wa kile ambacho kimeelezwa siku ya leo kutoka mahakamani ni kwamba Cyprian Musiba anapaswa kumlipa Bernard Camillus Membe kiasi cha fedha taslimu za Kitanzania bilioni 6 ambazo ni fedha nyingi sana kama ambavyo siku ya leo imeelezwa. Na kwa mujibu wa mwanasheria wa Bernard Camillus Membe, baada ya hukumu hiyo pia alikuja na kuzungumza na vyombo vya habari, na namnukuu katika kile ambacho alikizungumza. Kwa mujibu wake alisema ya kwamba mahakama imetoa maamuzi matatu. Maamuzi la kwanza ni kuhakikisha kwamba Cyprian Musiba pamoja na wenzake ambao wameshtakiwa kwa pamoja kumlipa mteja wao kiasi cha fedha taslim za Kitanzania shilingi bilioni 6. Lakini swala la pili ambalo limeamuliwa na mahakama ni kwamba kupitia gazeti la Tanzanite ama chombo chochote ambacho kinamilikiwa na Cyprian Musiba hawapaswi kuandika ama kuzungumza maneno yoyote ya kashfa juu ya Bernard Camillus Membe. Na kitu cha tatu ambacho kimeamuliwa na mahakama ni kwamba wahakikishe ya kwamba wanalipa kiasi cha ama wanalipa asilimia 12 katika kiasi ambacho kimetumika katika uendeshaji wa shauri ambalo kwa pamoja lilikuwa likiwahusianisha Cyprian Musiba pamoja na Bernard Camillus Membe, hivyo atapaswa kulipa asilimia 12 za uendeshaji wa shauri hilo. Kwa mujibu wa kile ambacho nimekisikiliza siku ya leo, hii ni hukumu ya pili kutolewa na mahakama, ambako hukumu ya kwanza ilitolewa kule Zanzibar, na wao kuna kiasi cha fedha ambacho Cyprian Musiba aliamuliwa kumlipa mwanamama ambaye anafahamika kama Fatma Karume, na haya yote yanakuja baada ya yale yale ya kumchafua. Lakini kitu cha pili ni kwa Bernard Camillus Membe ambaye yeye amedai fidia za zaidi ya fedha taslim za Kitanzania bilioni 6, na hiyo ndiyo ambayo imehukumiwa siku ya leo na Mahakama Kuu ya Tanzania. Na Cyprian Musiba tunasubiria kwamba atazungumza nini. Mimi nachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio pindi ninapokusogezea katika channel yetu. Siku ya leo tulikuwa na taarifa hiyo kubwa kama ambavyo imeamuliwa na mahakama ama.